Leo nataka nikuelekeze namna gani unaweza kutengeneza video kama hii hapa.
Unachotakiwa kufanya ni kwamba nenda kwenye Adobe Premiere Pro yako, then baada hapo kuna sehemu ya source na kuna sehemu ya program na kuna sehemu ya imports ambapo itakuandikia aina ya project, the name of your project. Then kuna sehemu ya timeline hapa. Kwa cha kufanya, nenda sehemu imeandikwa import to media start, right click, then utaona kuna sehemu imeandikwa import, then uta click hapo sehemu ya import. Kwa mfano mimi video yangu ni hapa, naona nita click hapo then nita open. Naona sasa video ile import ni hapa. Kinachotakiwa sehemu ya source ni sehemu ambayo ile original clip au original video inakaa, lakini sehemu ya program ni kwamba ile the final output unayoedit ndio itakuwa kwenye sehemu ya program. Kwa hiyo utai drag hiyo video, utakuja utai drop hapa. Unaona? Kingine unachofanya unachukua tena unakuja unai drag na kuidrop hapa kwenye sequence, kwenye timeline sequence. Baada ya hapo unaona kote zimetokea video Manake huko kwenye source the original one, lakini huko kwenye program manake the final output ndio itakuwa huko. Kwa mfano mimi nataka nitengeneze video ambayo nimekuelekeza kule. Ninachotaka kufanya tu play uione kwanza video. Video yenyewe ni hapo, somebody anafanya acrobatics. Kwa hiyo kama hivyo unaona. Sasa nataka huyu mtu nitengeneze video kama ile nionyesha. Kwa cha kufanya nataka nipunguze urefu wa clip kwanza. Nachotaka kufanya nitaiplay, nitaangalia nataka nianzie wapi, then nataka ianzie labda hapa naporuka. Nitakuja sehemu hapa pameandikwa laser tool, nita click razor tool, nita click hapa, then baada ya hapo nita right click. Unaona, kuna sehemu ya clear hapa, uta clear, maana yake nimefuta ile video ya ngapi ya kwanza. Unaenda kwenye baada ya unaona hiki kilaser tool kinachotokea, unachotakiwa kufanya unarudi kwenye selection tools, then unakuja una squeeze hapa, tunaangalia tena tuna play, unaona, tuna play tena video yetu, tunaangalia. Okay, mimi nataka fanya hivi, atakapoanzia hapa ataruka, then baada ya hapo akifika chini atatakiwa arudi, unaona, atatakiwa arudi nyuma reverse. Kwa hiyo nitakuja tena nitaenda kwenye laser tools, nataka ni separate, then nita right click, nitaenda sehemu ya clear, nita clear, maanake video iliyobaki ni hii hapa, unaona. Jaribu kuplay nione, then itakuja kama hapo, unaona. Kwa sasa mimi nataka hii video yangu nifanye kama vile nilivyoelekeza mara kwanza, kama ile video ya kwanza ilivyoelekeza. Kwa cha kufanya ili ni duplicate hii video yangu, itatakiwa nifanye kitu kimoja. Itatakiwa unabonyeza alt, una hold ile alt key, unaona, unabonyeza alt key, then ukishabonyeza unaichukua kama hivyo clip yako unaileta hapa, unaona umeshaizalisha mara mbili, alafu utaisqueeze hapa, maana yake ukisha squeeze unaona kama hivyo video yako, then unaona kujirudia, maana yake umetengeneza mara mbili video yako, kama umeduplicate. Kwa hiyo mimi nataka video yangu ije huyu mtu hajarudi nyuma, si ndio? Kama hivi hajarudi nyuma kama hivi. Unachotakiwa kufanya kwenye hii clip ya pili ambayo nimeduplicate, nita right click, then nitaenda sehemu ya speed and duration, nita click kama hapo, then baada ya hapo itatakiwa, unaona hii speed nitaiacha vile vile 100 kwa sababu ni default speed ya hii video. Then nita click sehemu ya reverse speed, sehemu ya reverse speed, sawa? Kwenye time interpolation nitaacha vile vile frame sampling, kwa hiyo nita click okay, sawa. Haya, ngoja tuone kinachotokea. Ataanza kama hivyo, then akishafika chini atarudi, sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo ni very simple kutengeneza video kama hiyo. Yeah. Kwa tips zingine za Premiere Pro unaweza kunifollow kwenye channel yangu ya Shabani Tech Swahili. Ingia YouTube, andika Shabani Tech Swahili, utapata video nyingi sana za Adobe Premiere Pro. Kwa wale wanaopenda kuedit video utahisi utaenjoy sana. Unaona? Kwa hiyo karibu sana, comments, likes, pia usisahau kusubscribe my channel. Na video itakuwa kama hivi. Kwa hiyo unaona? Yeah, asanteni sana.